Naikamata kalamu kwa jina lake Manani, aloiumba kaumu hapa kwetu duniani. Kwa sote wanadamu hayumo tena wathani. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi. Naanza kuwakumbusha kwa jambo lilo muhimu, anayejenga maisha kipenzi chetu mwalimu, yule alotufundisha jambo la kuta kalamu. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi. Furaha siku ya kwanza nikipelekwa shuleni, wakati nilipoanza kuingia darasani, mwalimu alinifunza kusoma kwa umakini. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi. Hapo nikaanza kariri herufi alonifunda, tena ni kwa umahiri wa nyimbo nilopenda. Hadi leo ninakiri na faidi ya matunda. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi. Nakumbuka nilianza kwenye kuandika chini, kalamu yangu ya kwanza ni kijiti cha mtini. Mwalimu alinifunza kuandika mchangani. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi. Kanifundisha hesabu tangu 1 hadi 10, wakati likuwa tabu kwangu zilikuwa ngumu. Chonde chonde taratibu mpaka nikafahamu. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi. Leo mimi ni katibu, nafasi kubwa adhimu. Mdogo wangu tabibu, kazi yake ya kudumu. Si kwa bahati nasibu, ni matunda ya mwalimu. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi. Na wote wataalamu wazao fani jamia, alowafunda mwalimu hadi walipofikia. Ni wachache hufahamu umuhimu wa mwalimu. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi. Tabu nyingi huzipata kazini kwake akiwa, Na huna cha kumlipa elimu anoitoa. Wengine huona sifa kumwita kwa jina baya. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi. Mwisho kalamu naweka mwalimu kumuombea, amuhifadhi Rabuka na kila lililo baya. Ninampenda hakika mlezi wangu jamia. Mwalimu ana thamani hususani wa msingi.